Huwezi kutafuta uongozi, huwezi kufanya biashara, huwezi kuishi, unahitaji ruhusa na kibali ya mtu mwingine ama kiongozi fulani, umpigie magoti ndio uweze kuwa Mkenya pale. Mimi nataka niwaeleze kama naibu wa rais wa Kenya, kila Mkenya ako na haki aishi, afanye biashara, aombe uongozi katika kila sehemu ya Kenya bila ya kushurutishwa na bila ya kuomba ruhusa mtu yeyote. Na wale mnasikia wakitangaza hiyo maneno eti kuna Kenya ambayo lazima uende uombe ruhusa, ama Kenya ambayo huwezi kutafuta uongozi kwa sababu wewe ni mtu wa kabila fulani. Hawa watu ni waongo na ni matapeli na ni wakora na hawana kibali yoyote ya kuendesha mjadala huo. Mimi nataka niwaambie, Kenya hii ni taifa ambalo linamcha Mungu. Na kama ile mambo ya tsunami na hiyo reggae ambayo tunaambiwa haiwezi kusimamishwa, kama hiyo reggae ati ni hii ya kupiganisha Wakenya na kupanda chuki na kuleta ukabila, I promise you, hiyo reggae itasimama. Yes. Na tutaisimamisha. We will stop it.
Nia ya His Excellency the President Uhuru Kenyatta na nia ya naibu wa rais ni kuunganisha Wakenya, ndio maana walikuja pamoja. Lakini wale wengine ambao tumeona wanazunguka kwa mikutano ya BBI wakigawanyisha Wakenya, tunajua nia yao tu ni mamlaka, lakini sio kuunganisha Wakenya. Na tungependa sisi tuunge mkono BBI, lakini hao ambao wanagawanyisha Wakenya tunawajua, na hata wakitaka hizo vitu wanataka hatutawapatia. Ama namna gani?
Lakini hii inahubiriwa na hao watu ni wanajificha na BBI, ni ya kugawa watu, ni ya kuleta ukabila. Hata juzi waheshimiwa walienda kwa mkutano ya kupanga, wakaambiwa nyinyi ni Kipsigis, tokeni hapa, nyinyi ni Wakikuyu, tokeni hapa. Wakabaki wakipanga huo mkutano wakiwa peke yao. Hata uji unaweza pewa uji, mbele tunakunywa uji sana. Hata uji unaweza wapewa uji na uko na njaa. Ikiwa moto saa ingine unaiwa. Wakicheza hiyo BBI wanahubiri, wakileta tutauangusha kama uji moto asubuhi.
Hiyo kitu ni watu wameketi chini wanataka kupindua constitution through the back door. Ile kitu wangesema watuambie wanataka nini, tuweke kwa hiyo document. Wanjiku aletewe aseme ni anataka ama hataki. Inawezekanaje tuwe na BBI na tuko na Yusufu Haji, lakini kuna timu ingine, wabunge wa mlengo ule mwingine wanaenda wakizunguka ndio wanapewa document ya BBI? Kwani kuna kitu kama hicho? Kwani Haji ameresign? Si Haji ndio alipewa hiyo jukumu? Kwa hivyo this is a coup against a constitution ya Kenya, na ndivyo tunasema ikiwa BBI vile itakuja, ikiwa ni BBI ya kusaidia sisi, si ya kugawa viti peke yake, basi tutaichukua. Lakini haiwezi kuwa we are interfering with our constitution when it doesn't suit you. No, you are not for it. But when it suits you, ni nzuri.